Twende huko Somalia. Tunaambiwa kwamba nchini Somalia kundi la kigaidi la Al-Shabaab lilitekeleza shambulizi siku ya Alhamisi dhidi ya kambi ya kijeshi karibu na uwanja wa ndege wa Kismayo, mji wenye bandari ulioko kusini mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa kamandi ya Marekani barani Afrika, AFRICOM, ambayo ilitangaza tukio hilo, hakuna hasara yoyote iliyopatikana kwa upande wa wanajeshi. Shambulio hili linakuja mara tu baada ya ziara ya kamanda mpya wa AFRICOM mjini Mogadishu na linafichua uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini humo. AFRICOM ilitangaza habari hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Marekani na washirika wake walikabiliwa na moto usio wa moja kwa moja karibu na Kismayo, AFRICOM iliandika kwenye mtandao wa kijamii. AFRICOM haikutoa maelezo yoyote kuhusu mazingira ya shambulio hili. Katika madai yake, Al-Shabaab imesema kwamba ilifanya shambulio hili kwa mshikamano na watu wa Palestina. Kwa taarifa yake, kundi hili la kigaidi zaidi ya yote linaonyesha uwepo wa majeshi ya Marekani katika ardhi ya Somalia, anaeleza Guledi Ahmed, mtafiti katika taasisi ya Mashariki ya Kati. Kwa kazi na zaidi ya miaka 10, Marekani imekuwa ikitoa mafunzo kwa kitengo cha Danabi, kikosi maalum cha Somalia mjini Kismayo. Lakini operesheni pia inaweza kufanywa kutoka kwa kambi hii na wanajeshi wachache zaidi wa Marekani, kinaeleza chanzo cha usalama katika eneo hilo. Ushirikiano wa mafunzo daima utahalalisha uwepo wao, anahitimisha. Shambulizi hili linakuja siku chache baada ya ziara ya kamanda mpya wa kamandi ya Afrika Jenerali Dagvin Anderson nchini Somalia. Huko Mogadishu, alisisitiza umuhimu wa Somalia kama njia panda ya kimkakati ya kimataifa na msaada usiotetereka wa Marekani katika mapambano dhidi ya ugaidi. Taarifa hii imechapishwa na RFI ikisema kwamba Al-Shabaab wanadai kutekeleza shambulizi ama shambulio dhidi ya wanajeshi wa Marekani.